Karibu tena. Kumbuka unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Taarifa hizi zinakujia pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Moja kwa moja katika makala yetu hii leo, ambapo mhogo una umaarufu sana haswa katika upande wa magharibi mwa Kenya. Hata hivyo, wakuzaji wa mihogo hulazimika kukadiria hasara kabla ya mavuno kutokana na magonjwa yanayoathiri mmea huo. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe Janet Okumu na makala yetu hii leo ya kilimo biashara.
Katika kaunti ya Busia, wakulima wengi wanajivunia zao la muhogo, wengi wao wakisema zao hilo huwaokoa sana wakati wa njaa, licha ya zao hilo kuchukua muda mwingi shambani.
Kwa majina ni Jane Nanzala Mbuya. Mimi ni mkulima wa mioko kutoka kaunti ya Busia.
Vilevile kuna aina mbili ya mihogo inayopandwa shambani, kwa hivyo mkulima huyu hupanda aina zote za mihogo.
La kuchanganya, kuna ya kukula na ya kushaka, kwa mchanganyiko hapo. Hiyo endelee kupanda mioko kwa sababu iko na faida yake.
Aidha, zao hilo limeadimika kwa sasa kutokana na magonjwa yanayoikumba likiwa shambani, hivyo basi hufanya soko lake kuwa bei ghali mno.
Ni kuoza, kukula iko huko mbele, lakini mara nyingi imeoza huko ndani. Haya, kuna soko kwa sababu imeshateremuka ni mingi. Sasa ukipeleka kwa soko nakuambia 50, 60. Sasa imerudi chini bei, sasa ina faida.
Vilevile, kutokana na changamoto hizo, imemlazimu Jane Nanzala kuongeza shamba hilo kwa upandaji zaidi wa mihogo.
Itanipatia faida kwa sababu inanisaidia mbele.
Mkulima hiyo kwa sasa ni miaka 3 tangu aanze kupanda zao hilo, na miaka 3 mbeleni anapania kupata wingi wa zao hilo ambalo litamwezesha kununua shamba lingine kwa upandaji wa vyakula vingine kando na mihogo. Janet Okumu, makala ya kilimo.